Wapo wanasheria ambao wakili wanahoji kuwa tangu Rais Uhuru Kenyatta kuingia mamlakani mwaka 2013 amekuwa akitoa agizo la kirais linalojumuisha mahakama na constitutional commissions pamoja na independent organs. Hatua kama hizi zinamweka wapi Rais Uhuru Kenyatta?
Ni ukweli rais amekuwa akitoa ile executive order tangu mwaka 2013 akijumuisha ma independent commissions, akijumuisha mahakama, lakini hiyo haimaanishi hiyo ndiyo sheria.
Ndiyo.
Kosa likifanyika, hata lifanyike miaka 300, lile ni kosa.
Naam.
Kwa hivyo kama mahakama ilikuwa imelalia nafasi yao ya kusema, ya kuonyesha lile kosa, sasa wameonyesha kosa.
Okay.
Kwa hivyo mimi nachosema ni kwamba yale yalikuwa ni makosa, sasa makosa lazima yarekebishwe.
Okay. Na makosa yakifanyika kama hivi ni jinsi gani tunaweza kurekebisha kama taifa?
Rais Uhuru Kenyatta tangu mwaka 2013 amekuwa akigaidi sheria, amekuwa akivunja sheria na watu hawako wakimuuliza.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Sasa hivi imefika wakati ambapo watu wameangalia kwamba wameona kwamba hii mienendo inazidi kuwa mingi na huenda tukakuwa na taifa ambalo halizingatii sheria. Kwa hivyo lazima kuwe na mwisho, kikomo cha uvunjaji wa sheria.
Na jambo la kwanza kabisa kama wawakilishi ama kama wanasheria hapa nchini Kenya, mtafanyaje kuhakikisha kwamba rais anatii amri za mahakama?
Itakuwa shida sana, sababu mahakama ndizo hutoa oda.
Ndiyo.
Iwapo mtu amekaidi amri ya sheria, yeye sisi huenda kotini, alafu tunapata ile oda.
Naam.
Mwenye kutekeleza ile oda anakuwa ni polisi.
Naam.
Polisi ako chini ya mamlaka ya yule ambaye anaitwa ni rais. Kwa hivyo, je, swali ambalo watu watajiuliza, iwapo rais hayuko tayari kuamrisha polisi kufuata sheria, basi tutaelekea wapi?
Naam. Okay.
Mahakama zitatoa oda, lakini utekelezaji wa zile oda itakuwa ni bure.
Na wakili, tuzungumzie lalama zake jaji mkuu.
Naam.
Alizungumza swala la rais kutowapitisha majaji 41 na kusema kuwa kumekuwa na mrundiko wa kesi ambapo Wakenya watabidi kusubiri hadi mwaka 2022 kwa baadhi ya kesi zao kuweza kusikilizwa. Tatizo haswa liko wapi ikiwa ni zaidi ya miezi 10 tunazungumza tangu JSC iweze ku recommend wale majaji 41?
Mwalimu, ukiangalia ukweli ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta sio mara ya kwanza amekataa kuwateua wale ambao ni majaji. Mwaka 2014 alikataa kuwateua majaji, na ilichukua mwaka mmoja na miezi 8 ili wale majaji waweze kuja kuapishwa.
Ndio. Naam.
Mahakama walienda mahakamani, mahakama ikamwamuru rais afanye hivi.
Ndio.
Haya ni ya pili. Leo kuna majaji 41.
Naam.
Rais amekataa kuwaapisha. Kwa hivyo swali tunajiuliza, yeye rais ana revisit kama alivyosema 2017 wakati ambapo mahakama ilibatilisha
Uchaguzi wake.
nafasi yake ya kuwa rais.
Ndio.
Kwa hivyo haya ni mambo Wakenya wanajiuliza, lakini ajabu ni kwamba anayeumia ni Wanjiku.
Naam. Ndio.
Anayeumia kutokana na kutoapishwa kwa mawakili majaji ni Mkenya ambaye kesi zake haziendelei. Backlog, mwenye kuumia sio executive.
Ndio.
Kumbuka kwamba kotini, serikali huenda kotini.
Naam.
Serikali ni mteja wa koti, wananchi ni wateja wa koti, wale ambao ni majaji wote ni wateja wa koti. Iwapo koti hazitaheshimiwa, huenda tukapata na taifa ambalo halitakuwa na msimamo wa the rule of law, na huenda kukatokea maangamizi ya watu kwa watu, kwa sababu bila kukubali kufuatilia sheria, basi twaenda wapi?
Okay. Wakili, tuzungumzie tu kauli ya mwanasheria mkuu Kihara Kariuki ambaye pia ni mshauri wa rais. Jana alizungumza kwenye kauli za jaji mkuu dhidi ya rais akizungumzia kwamba rais hatatumika kama rubber stamp quote unquote bila kutathmini maadili yao. Does it mean rais hana imani na tume ya huduma za mahakama ambayo iliwarecommend majaji hawa, tume ambayo pia AG ni mwanachama?
Sadfa, sadfa, hayawi hayawi huwa. Attorney General kwanza ni jaji wa mahakama ya rufaa.
Naam. Ndio.
Alipotoka pale aliteuliwa kuwa kamishna Yeye uketi kama kamishna ya Judicial Service Commission.
Ndio. Naam.
Wao ndio walitangaza zile kazi. Yeye alishiriki katika kudhamini wale ambao walifanya maombi ya kuandikwa ile kazi. Yeye aliyekubaliana na maamuzi ya kuwateua majaji wale 41.
Ndio.
Leo washakuwa kisebusebu, yajifanya eti yeye si mtu wa, yeye si JSC, anakashifu JSC.
Ndio.
Sisi twajua kwamba katika miongozo zote za serikali kuna ile inayoitwa collective responsibility.
Okay.
Uamuzi ukipitishwa, hata kama ulipinga, basi ule uamuzi unakubind wewe.
Naam. Ndio.
Pili, AG ndio mshauri mkuu wa serikali, Attorney General.
Ndio.
Tumeona ukwepaji na kutokubali kufuata oda za koti wakati ambapo huyu AG ako pale. Tuliona maAG kama Githu Muigai, tulimuona maAG kama Amos Wako.
Ndio. Naam.
Wewe na wewe Mkenya, ndio wewe unanisikiza Wanjiku, uliwahi kumsikia Attorney General akitokea wapi? Kwa wewe Mkenya unamjua Attorney General anaitwa huyu jamaa aitwa Kihara. Leo hii twamuona jana kwenye vyombo vya habari kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Masuala ya BBI, masuala ya COVID, masuala tata, hajawahi toa mwelekeo wowote. Anatoa mwelekeo huu leo. Kwa hivyo sisi tunajiuliza iwapo huyu jamaa kweli anatoshea kuwa mwenye kushikilia hiye kiti.
Ndio.
Mawakili wote sisi tunaungana mkono na kusema kwamba huyu atolewe kwenye orodha ya mawakili, sababu amefedhehesha ile nafasi ya kuwa wakili. Hamna ushauri wowote anaompatia rais ambao ule ushauri umejikita katika sheria.
Ndio. Umezungumza wakili, kama vile baraza la mawakili lilivyozungumza kwamba limeamua kumwondoa Kihara pamoja na Solicitor General kwenye orodha ya wanasheria. Pengine could you kindly take us through process ya kumwondoa mwanasheria kwenye orodha ya wanasheria?
Ile procedure ya kumwondoa, iwapo mtu atakaidi zile code of regulation za mawakili, iwapo mtu atavunja sheria za kuwa, kumbuka kila wakili, kila judge, kila mtu ambaye anafanya kazi ya wakili ni member ya Law Society of Kenya.
Ndio. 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 No. No, okay.
Law Society of Kenya imetoa msimamo ya kwamba inamuunga rais.
Ndio. Naam.
Leo yeye Attorney General anakaidi amri vile ile ya LSK, vile amekaidi amri ya ile JSC. Taratibu ni hivi, ataandikiwa mashtaka,
Ndio. Okay.
ataitwa kwenye kamati ile ya Council ya Law Society of Kenya, atatumwa kwenye disciplinary committee, atasimama pale ajitetee ni kwa nini sababu amepewa ile nafasi ya Attorney General kwa sababu ya yeye kuwa wakili.
Okay. Naam. Ndio.
Akipatikana kwamba yeye amevunja sheria, yeye amecontravene constitution, yeye amekaidi maagizo ya Law Society of Kenya, ataondolewa.
Ndio. Nikuulize wakili.
Na akiondolewa, na nakwambia tunangojea tarumbeta na drama zikikuja, utamuona yeye mwenyewe akikimbia mahakamani kuzuia kuondolewa kwake.
Naam. Ndio. Nikuulize wakili.
Na
LSK ina uwezo wa kumwondoa mwanasheria mkuu hapa nchini Kenya pamoja na Solicitor General Kennedy Ogeto?
LSK haitamuondoa Attorney General ama Solicitor General. Itamuondoa kama wakili.
Okay.
Ile nafasi ataishikilia iwapo tu yeye ni wakili.
Okay.
Mwalimu, wewe sio wakili, huwezi kuwa Attorney General. Kiingilio cha mwanzo ni uwe wakili.
Lazima uwe wakili.
Kwa hivyo akiondolewa kuwa wakili, hatakuwa na nafasi ya kusimamia pale.
Naam. Wakili, niulize, kwenye vuta ni kuvuta hizi, don't you think zinaturudisha nyuma zama zile hata kabla katiba mpya kupitishwa 2010, wakati ambapo rais alikuwa na mamlaka kushinda asasi zote, wengine wakiita imperial presidency?
Naam. Naam. Rais Uhuru Kenyatta ni mzaliwa wa chama cha KANU.
Ndio.
Alizaliwa ndani ya KANU.
Naam.
Leo Bado wameungana na ile ile chama cha KANU.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia ile siasa zinazoendelea sasa ni zile za zamani za imperial presidency. Hivi kwamba bunge limelainishwa kufuata maagizo ya rais.
Okay.
Hivi kwamba mahakama inasukumwa iwe inafuata maagizo ya rais.
Naam.
Hivi kwamba wafanyikazi wa dola wanalazimishwa kufuata maagizo ya rais. Hivi kwamba hakuna tofauti na katiba tuliyokuwa nayo wakati ule wa 1969, wakati ambapo Rais Moi aliondoa ile security of tenure ya wafanyikazi wa dola na majaji.
Okay.
Sasa tuko pale na tuko pale mbaya zaidi, hivi kwamba katiba ya 2010 ni karatasi lililo katika madawati, lakini halitumiki, halikubaliwi, serikali haijakubali kwamba tuko kwenye mitarafu mpya ya katiba.
Wakili Danstan, wewe ni mwanachama wa LSK.
Kabisa.
Na LSK ni mwamvuli wa wanasheria nchini chini ya uongozi wake Rais Nelson Havi.
Safi.
LSK imejitokeza na kusema kuwa inapanga kumtimua mamlakani Rais Uhuru Kenyatta kupitia bunge, wakihoji kuwa ameshindwa kufuata sheria. Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake amelimiliki bunge kama walivyosema, hasa baada ya safisha safisha kwenye muungano tawala wa Jubilee. How is it possible to impeach the president?
Sio lazima watu ukifanya jambo ufaulu.
Okay.
Kuna statement ambayo tunajaribu kupitisha.
Kwa hiyo binafsi nyinyi mnajua kwamba ni exercise in futility.
Sababu ndio maana Rais Uhuru Kenyatta amedhibiti bunge ili kuzuia mikakati yote ya impeachment.
Ndio. Okay.
Kumbuka, kumuondoa Rais Uhuru Kenyatta ni njia mbili.
Naam. Naam.
Either resign ama through impeachment.
Ndio. Okay.
Resign hawezi resign.
Naam.
Impeachment amedhibiti bunge, lakini sisi tuingia bunge, wabunge watakao kataa kumuondoa Rais Uhuru Kenyatta chao kiko motoni. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, sisi wa nguvu zile zote za wabunge, nguvu zile zote za rais zitarudishwa kwetu na kile kidude kinachoitwa kura. Tutawatimua wote.
Wabunge
wote wataenda nyumbani.
Kivipi wakili?
Miaka 5 yaja kura, kila baada ya miaka 5 kunayo Kupitia kura.
kupitia kura. Okay, tuzungumze kuhusu impeachment ya rais wakili, ambapo ukiangalia inahitajika at least a third of all the members katika bunge kuweza kumbandua rais kutoka uongozini. Na ukiangalia yeye tayari ashamiliki zaidi ya thuluthi, zaidi ya wabunge kwenye bunge la taifa. Nyinyi kama wanasheria, ni mbinu gani mtakayotumia kuhakikisha kwamba, kama ulivyosema, si lazima aondolewe, lakini kuhakikisha kwamba muna mshake ajue kwamba kweli muna mean kenye mnasema? Je, do you have the numbers?
Sio njia mingi za kusukuma rais kufuata sheria ni mingi.
No.
Hatuna numbers in parliament. Lakini kuna numbers za wananchi.
Okay.
Kuna demonstrations Article 37.
Ndio.
Kuna picketing katika Article 37.
No.
Kuna kuzuia kazi. Hivi kwamba leo jaji mkuu akiitisha mgomo wa majaji wote Kenya mzima, rais atasikiza.
No. Atasikiza.
Hivi kwamba rais wetu Nelson Havi akiitisha mgomo wa mawakili kususia kwenda bungeni, rais atamsikiza.
Ndio. Okay.
Hivi kwamba AG akitupa kama rais. Kwa hivyo sio lazima eti tufaulu kumuondoa rais uongozini kisheria. Sisi haja yetu ni rais aamke, aanze kuona kwamba ni vibaya kutokubali kufuata sheria za taifa.
Okay.
Yeye ameapishwa.
Ndiyo.
Nani alimwapisha? Kule Kasarani.
Jaji mkuu.
Ulikwako? Najua huko wewe umezaliwa ulikuwa mtoto. Kama ungekwako ungemuona Jaji Maraga akimwapisha yeye na Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba atafuata sheria.
No.
Kwa hivyo sasa ndio tunajiuliza nini kimebadilika?
Lakini ukisema sikuwepo, wakili, si ni juzi tu tunazungumzia mwaka 2013.
Ndio Sababu Ndio nasema kila Mkenya alikuweko, ni miaka 3 tu iliyopita tulimuona rais akisema anafuata sheria.
Naam. Naam.
Nini kimebadilika? Hivi
2017. Ndio.
kwamba leo ule jaji mkuu ambaye saizi lazima ananisikiza na JSC wananisikiza, wakatae kuwaapisha wale ambao wanachaguliwa na rais wote, sababu rais akiteua mtu ule ambaye anamwapisha ni rais, ni Chief Justice.
Naam. Ndio. Okay. Okay. Ni jaji mkuu. Ndio.
Serikali ya Uhuru Kenyatta itafanya nini? Kumbuka wale mawaziri watapita pale. Kwa hivyo mimi nasema kwamba iwapo Rais Uhuru Kenyatta amejisatiti katika vita, ili vita vyake msimamo wake ni kutokubali kufuata sheria aliyoapa kuifuata, basi Wakenya sisi hatujui twende wapi.
Naam. Wakili, tuzungumzie kuhusu hii mahakama yenu. Wewe kama advocate wa High Court umeshuhudia washukiwa wa tuhuma za ufisadi na mauaji wakiachiliwa huru kwa dhamana, hatua ambayo ilipelekea rais kulalamikia mbele ya jaji mkuu wakati mmoja.
Naam. Yes.
Baada ya lalama hizo, tumeanza kuona na kushuhudia dhamana nzito zikitolewa kuanzia milioni 10 kuendelea.
Naam.
Independence ya mahakama iko wapi iwapo wenyewe mumeshindwa kusaidia kwenye vita dhidi ya ufisadi mpaka rais awakumbushe?
Kwamba katiba ya Kenya tuliyopitisha tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2010, kipengele cha 49 na cha 50 kinasema kwamba shtaka lolote mtu atakalofuatilia, atakalochukuliwa kotini, lazima ataachiliwa kwa dhamana.
Ndio. Ndio. Naam.
Ile dhamana lazima iwe ni dhamana inayo kusudiwa. Swali moja la dhamana ni kwamba ule mshtakiwa atakuja kotini. Hiyo ndio sababu ya dhamana, bail.
Okay. Ndio.
The only reason is to make sure that man or that woman comes to court. Tumemwona rais akisema kwamba amefagia kamiti, ameondoa watu ili wale watakaokamatwa na shutuma za ufisadi wafungiwe pale.
Ndio. Naam.
Msimamo wa rais na serikali yake ni kwamba yeyote atakayetuhumiwa na kosa la ufisadi afungiwe, asipewe dhamana.
Naam. Okay.
Ama akipewa dhamana, apewe dhamana ya bilioni 3.
Ndio.
Hiyo sio sheria ya Kenya. Mahakama ilifanya makosa, wakakubaliana na rais, wakaanza kunyima watu dhamana.
Ndio. Naam. Naam.
Watu walikuwa wameanza kukamatwa Ijumaa, kila Ijumaa kukamata kamata, wanaletwa kotini Jumatatu ile ofisi ya mkuu wa mashtaka anaomba kwamba wale watu wakae ndani siku 11, siku 30 wakifanya uchunguzi, ili hali sheria inasema maliza uchunguzi ndio shtaki.
Ndio. Ndio.
So mahakama ilihadaiwa ikakubaliana kucheza kwa michezo ya wanasiasa.
Ndio.
Sisi mawakili tumeteta na tukasema kwamba iwapo mtu ameshtakiwa apewe dhamana ya shilingi 10, apewe dhamana ya shilingi 1,000, kesho akuje kotini.
Naam. Okay.
Lakini mahakama ni kama ilianza kuwafunga.
Naam.
Unakumbuka kesi ya ule gavana wa Samburu alipewa dhamana ya shilingi milioni 100.
Ndio.
Kwa hivyo swali tunajiuliza, somebody is innocent until proved guilty.
Naam. Ni kweli.
Serikali ya Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee ilikuwa na msimamo kwamba wewe ukishtakiwa you are guilty until you prove your innocence.
Naam. Okay.
Kwa hivyo tunamwambia na majaji wanaosikiza leo na kila na CJ apeane directives kwamba iwapo mtu amekamatwa kuna personal bond.
Naam. Okay.
Wewe mwenyewe waenda pale una sign, unarudi kazi Radio Maisha, kesi yako inaendelea mpaka utakapofungwa.
Okay. Wakili, wakati wa sherehe za Madaraka, rais alisema kwamba referendum ni lazima and it's not a matter of if but when. Je, kuwazia kuhusu referendum wakati huu ambapo taifa linapigana na maambukizi ya COVID-19 ni sawa?
Hii ni serikali ambayo mtazamo wake ni wa kisiasa. Wakenya wanakufa hawana mask.
Naam.
Wakenya wanakufa na COVID.
Ndio.
Wakenya wanakufa na nzige.
Naam.
Wakenya wanakufa na floods. Wakenya wanakufa hawana kazi. Lakini unaona Rais Uhuru Kenyatta na ndugu yake Raila Odinga wao wanaangalia siasa. Unaona ile salva iko pale.
Naipata.
Rais Uhuru Kenyatta anaposema kwamba sio tena eti je kutakuwa na referendum, je anasema kwamba taratibu zinapangwa. Kwa hivyo sisi tunaangazia taifa ambalo kweli Ile serikali tuliyoichagua sisi wa Kenya, hamna mtu anayetufikiria maslahi yetu. Watoto wetu wako nyumbani, shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, hakuna mtu unayemuona anazungumza. Bunge letu unapoliona Senate na unapoliona likiketi, wao wakiketi ni vyeo, watu wanavutwa kazi, wabunge wengine, wengine wanaandikwa kazi. Hamna mtu ameketi katika bunge kuzungumza mambo ya COVID, kuzungumza mambo ya Lucas, kuzungumza mambo ya shida Mkenya ako nazo, kuzungumza mambo ya ajira zilizopotea. Kwa hivyo sisi tunashangaa, je, hawa wabunge, hawa wanasiasa, huyu rais, hawa watu wanaompa mshauri wanaelewa shida za Wanjiku ama hawaelewi? Sasa hivi niko Kangundo hapa, ukiangalia watu hawana ujira, hawana chakula, lakini wanaambiwa kwamba wataenda referendum.
No.
Referendum ni kifo na, ni kufa na kupona.
Hapana.
Basi ndio watu wanajiuliza, hii ni serikali ambayo kidogo mitazamo yake na mitazamo ya Wakenya ni tofauti kabisa.
Lakini wakili, hii ni serikali ambayo Wakenya waliamka na kuipigia kura mara tatu, nikizungumzia 2013, 2017 mara mbili, hasa baada ya mahakama kuu kufutilia mbali uchaguzi wa kwanza. Ni serikali ambayo Mkenya aliichagua mwenyewe.
Mimi na washauri wa Kenya kwamba iwapo tutapata nafasi tena ya kupigia kura, tusipigie kura watu kwa sababu ya euphoria.
Naam.
Kumbuka kwamba ni jambo ambalo Wakenya hawajajua, ni kwamba Wakenya kidogo wanaingizwa kwenye mtego, aidha Raila ama Uhuru Kenyatta.
Naam. Ndio.
Hizo ndio kura tumekuwa nazo miaka zote, aidha Raila ama Uhuru Kenyatta.
Naam.
Saa hizi tunaonyeshwa aidha Raila ama William Ruto.
Ndio.
Ni lini Mkenya unayenisikia? Ni lini mimi Omari nitapiga kura sio kwa misingi ya chama, sio kwa misingi ya ukabila, sio misingi ya kupewa fedha, sio misingi ya kununuliwa shilingi 50, lakini kumchagua kiongozi ambaye ana mitazamo ya mwananchi? Hilo ndilo swali, na nafikiri sasa ndio Wakenya wamegundua kwamba, na nyinyi pia wenye vyombo vya habari mna jukumu la kuwafunza watu kwamba kitanda walichokichagua watakilalia.
Okay. Ndio. Ndio.
Tulimchagua Uhuru Kenyatta na tutalalia kitanda chake, tutaumizwa na yale miiba ya iko pale mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Naam.
Lakini je, tutaanza kufikiria na kuchagua vizuri mwaka ujao?
Okay. Wakili, wamesikika baadhi ya wandani wake rais wakisema kwamba rais angali mdogo sana kustaafu. Binafsi amesema hana haja na kuendelea kuliongoza taifa hili beyond 2022. But with the constitutional reforms ambazo zinakuja na anazowazia, Mkenya anahisi kwamba rais anataka kujitengezea nafasi pamoja na watakaokuwa karibu naye mwaka 2022. Unaona rais akiachia hatamu za uongozi baada ya mabadiliko ya katiba?
Acha nikwambie ukweli, mimi
Niambie Danstan.
ukiangalia rais ni mwandani sana wa Museveni.
Ndio. Ndio.
Ukimwangalia rais, siasa zake na Paul Kagame zinafuata njia moja.
Naam. Ndio. Wa Rwanda.
Ukiangalia wandani wake wanavyozungumza, hasa mwandani wake kama Murathe, kama kamanda, wanasema kwamba rais ni mchanga, anaenda wapi na umri wake ni mdogo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Mimi nina imani kwamba taratibu hizi ni kama zile za 1992. Kumbuka tulibadilisha katiba na tukasema kwamba rais ataserve 1 2 terms of 5 years, 5 years.
Ndio. Ndio. Naam.
Rais Moi alisema yeye hajaserve kwa katiba mpya.
Ndio.
Rais Moi aliserve tena kutoka 92 mpaka 202 kwa katiba mpya ya baada ya kuondolewa kipengele cha 2A.
Naam. Ndio.
Leo hii ile tamu inamzuia Rais Uhuru Kenyatta kushikilia hatamu za uongozi ama kuuliza kura ikibadilishwa, na nina imani ndio maana wabunge wanalazimishwa kufuata njia moja. Wakenya hawatakubali. Kwa hivyo ile sehemu itabadilishwa kupitia bunge. Mahakama inapigwa rungu isiweze kupinga maamuzi ya bunge. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta Mimi namuona tutakuwa na Rais Uhuru Kenyatta katika debe tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Iwapo atashinda ni swali la pili, lakini Rais Uhuru Kenyatta haendi popote, wamesema wandani wake.
Atakuwa kwenye debe kama rais, manake katiba inamzuia kufanya hivyo, ama atakuwa kwenye debe kama waziri mkuu?
Mwalimu, katiba yabadilishwa. Na ile katiba anayejua ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hakuna Mkenya anajua ile katiba. Ikibadilishwa aitwe jina lolote, prime minister, aitwe executive nani, bora na zile nguvu za rais. Basi katiba itakuwa nani amesema kwamba rais ndiye atakuwa amiri jeshi? Huenda ikakuwa prime minister ndiye atakuwa amiri jeshi wa majeshi yetu. Kwa hivyo hatujui nini kimo pale ndani.
Okay. Na nyinyi kama wanasheria mnafanya nini kuhakikisha kwamba mambo haya hayafanyiki? Maanake niko 100% sure wakati wa BBI report, kabla iandikwe ile report kamili, kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuweza kupresent hoja zake kwenye lile jopo ambalo lilikuwa limeundwa. Nyinyi kama wanasheria mnafanya nini kuhakikisha kwamba masuala kama haya hayatokei hapa nchini Kenya? Maanake we are past that.
Iwapo mahakama italemazwa, na ndio maana Rais Uhuru Kenyatta na wandani wake wanajaribu juu chini kulemaza mahakama.
Ndio. Ndio.
Washalemaza, washapiga msasa bunge. Iwapo watalemaza mahakama na wamefaulu kiasi cha 60% kulemaza lile bunge, kulemaza mahakama, sisi mawakili mambo yetu ni mahakamani.
Ndio.
Tutaenda pale, tutapata jaji ambaye amewekelewa bunduki nyuma yake. Yule jaji atasema kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na wandani wake wamefuata sheria.
Okay.
Basi hiyo ndio itakuwa sheria. Kwa hivyo ile vita vya mahakama ni sababu kwamba maamuzi yote ya rais, maamuzi yote ya bunge, yule tu ambaye kikatiba ana nguvu za kupuuzilia mbali yale maamuzi ni mahakama.
Ndio. No.
Kwa hivyo mahakama ndio hizi vita, na ndio maana mawakili wote umeona wamesimama nyuma ya Maraga, wanajua kwamba iwapo mahakama italemazwa, Rais Uhuru Kenyatta watabadilisha katiba na watakuwa rais wa maisha.
Kwa hiyo wakili, unasema kwamba mahakama iko compromised. That is what you're trying to say.
Imepigwa 60% ya mahakama imeogopeshwa.
Naam. Okay.
Mahakama ile tuliyotarajia 2010 yenye kusimama na kusema nini inaendelea, hatuioni.
Naam. Ndio.
Iwapo rais anasema yeye ndiye ataamua nani atachagua kama mahakama. Iwapo CJ atakapotoka, kumbuka CJ anatoka Januari mwaka ujao.
Ndio.
Iwapo watafaulu kumweka kikaragozi kama CJ,
Ndio.
the president, basi ile referendum itakapotatuliwa na kuamuliwa, itaenda Supreme Court.
Naam.
Iwapo wameweka watu wao katika Supreme Court, basi mahakama ile itakuwa kwa jina, kwa milango na kwa rangi inaitwa mahakama ya Kenya.
Okay.
Kwa utendakazi itakuwa ni State House inafanya kazi pale ndani.
Okay.
Hivyo ndivyo vita tulivyo navyo sasa.
Okay, wakili, tuzungumzie tu hili swala la jana ambapo tulishuhudia gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akitimuliwa na wawakilishi wadi kaunti hiyo. Kutimuliwa kwake kunakuja baada ya High Court kuzuilia impeachment hiyo. Je, ni kwamba MCAs walienda kinyume na mahakama?
Serikali kuu imeelekeza kwamba zile oda za mahakama ni karatasi.
Okay.
Sasa wale MCA hawawezi laumiwa, sababu hiyo ni mtazamo kila Mkenya ako nayo.
Ndio.
Sasa mbona sisi tunawalaumu wale MCA kwa kukaidi amri ya jaji?
Naam.
Lakini hatuangalii wakubwa wetu hawafuati amri.
Ndio.
Sasa ndio tunataka kujua, je, yule Anne Waiguru
Naam.
ni mkuu mkubwa zaidi wa BBI.
Naam.
Wao ndio wanakaidi amri za koti.
Ndio.
Lakini yeye ndiye ametoa amri ya koti, anasema kwamba mimi nina order, hamwezi fanya hii impeachment sababu ya nakwambia ni mbwembwe za wanasiasa, mbwembwe za serikali.
Naam.
Sisi tunaangalia tunasema kwamba iwapo mahakama, amri za mahakama sasa zimeanza kudharauliwa na MCA, tunaenda wapi?
Ndio. Wakili, tukizungumzia serikali kuweza kufutilia mbali ama kutofuatilia zile orders za mahakama, ipo kesi ya aliyekuwa mwandani wa Raila Amolo Odinga, Miguna Miguna, wakili yule pia ambaye serikali ilikuwa imeambiwa improduce mahakamani na impatie pia passport, isubmit passport yake mahakamani.
Naam. Naam. Naam.
Na pia mahakama kuna wakati mmoja ilisema kwamba azuiliwe mbunge wa Gatundu ambaye ni mbunge wa rais, azuiliwe asiachiliwe.
Naam. Naam.
Lipo pia swala la kukataa kuwalipa wale victims of torture miongoni mwa zengine, manake pia serikali inalaumiwa kwa kukosa kulipia lile shamba la KDF.
Yes. Yes.
Je, tukifikia mahali ambapo serikali haifuatilii uamuzi wa koti, Mkenya anastahili kufanya nini? Manake Wakenya wanashurutishwa kufuata maagizo ya koti, kufuata orders za koti, lakini serikali yenyewe ambayo inastahili kufuatilia haya maelezo pamoja na orders haifuatilii. Inamuonyesha nini Mkenya wa kawaida?
Mkenya wa kawaida ajue yako peke yake.
Ndio.
Wacha tusizungumze mambo ambayo Wakenya wa kawaida Wanjiku hawataelewa zaidi juu ya hizo KDF orders, hizo za nani, za Miguna. Tuje kwenye amri zilizotolewa za COVID.
Ndio.
Mazishi ni ya watu 15.
Naam.
Wasizidi watu 15.
Ndio.
Wakenya wa kawaida wanakufa kila siku na wanazikwa na watu wasiozidi 15 kwa dakika zisizozidi 45.
Ndio.
Mazishi ya wanasiasa, mazishi ya vinara wa vyama, mazishi ya wakuu wa serikali, watu 1,000, watu zaidi ya 400.
Naam. Ndio. Naam.
Ukiangalia mikutano ya kisiasa ilifungwa, mikutano yoyote, kanisa imefungwa.
Ndio. Naam.
Mimi na wewe hatuna pesa, tunahitaji kwenda kanisa tumuombe Mungu, Mungu atupe nguvu tuweze kuhimili hizi shida tulizonazo.
Ndio. Ndio.
Kanisa zetu za maskini zimefungwa, lakini serikali, akina Atwoli unawaona sherehe, akina Mutai unaona mazishi pale Nyeri, unaona nini inavyoendelea, mikutano inafanyika State House.
Naam.
Kwa hivyo kuna sheria mbili. Sheria ya Miguna ni tofauti na sheria ya Raila Odinga.
Ndio.
Sheria ya vinara na wadosi wa siasa ni tofauti na sheria ya yule watchman, wale wafanyikazi wa mahakama ninaowaona saizi hapa Kangundo kotini.
Naam.
Wao wanafuata sheria zilizowekwa, hawawezi kaidi ile sheria. Nikimwangalia hawa watu wote wako hapa kotini Kangundo wamevaa mask.
Naam. Okay.
Lakini wakubwa wetu viongozi hawafuati sheria. Kwa hivyo court order za zile zinazohusiana na maskini lazima zitatimishwa, na iwapo atatimia, kama ni mwanamke ataozea Lang'ata prison, kama ni mwanaume ataozea Kamiti.
Ndiyo. Kamiti.
Lakini wakubwa sahau.
Kwa hiyo daktari, kumradhi wakili, unasema kwamba sisi tuko kivyetu kama wananchi.
Sisi wa Kenya tuko kivyetu, na ndio naambia kila Mkenya, sisi wa Kenya tuko kivyetu.
Okay. Okay.
Kuna wale wako pale asilimia ya watu karibu 10,000, alafu wa Kenya milioni 45 na zaidi. Sisi tuko kivyetu, tujiunge pamoja tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, tuwe pale ndani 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 kama viongozi wa serikali.
Naam. Wakili, shukrani sana, pole kwa sababu ya muda itabidi tumekatisha mazungumzo yetu, lakini umemtaja Mutahi Kagwe kuwa alikwenda Nyeri, lakini alikuwa ni Dr. Amoth na mtu wake ambaye yuko chini ya Wizara ya Afya.
Mtu wake, yes, Director General.
La mwisho tukikamilisha, naam, tukikamilisha tu, what is next for Waiguru tukikamilisha?
Hatujui kama ilikuwa siasa za kuonyesha kama nini.
Uamuzi utatoka State House. Ikiwa hatakikani kama Waititu, atakwenda nyumbani.
Kwa nini?
Bunge la Senate halitapiga kura kulingana na mashtaka iliyoletwa. Wataambiwa watakavyopiga kura. Tusitarajie chochote. Uamuzi uko kwa rais. Iwapo Waiguru hatakikani, atakwenda nyumbani. Iwapo Waiguru anatakikana, atarudi kazini.
Okay, shukran sana Daktari Danstan Omari kwa kuweza kuzungumza nasi kwenye Bunge la Maisha. Imekuwa ni session ya kufurahisha na kuelimishana, na nimefurahia kwamba umesema kwamba ni wakati kama sisi wa Kenya tuweze kujisimamia na tuweze kupigania haki zetu kama wananchi wa chini. Thank you so much for coming through asubuhi ya leo. Uwe na siku njema.
Asanteni.
Msikilizaji.